Moja ya sekta inayokuwa kwa kasi hapa nchini ni sekta ya utalii. Maeneo mbalimbali nchini ambayo yameorodheshwa yakiwemo mbuga za wanyama, lakini pia mapango, vivutio mbalimbali. Watalii kutoka ndani na nje ya nchi hufika kwa ajili ya kujionea vivutio hivyo. Sasa kitu kingine ambacho natakiwa nikujuze ni kuhusiana na kivutio ambacho kinapatikana katika mto Kilombero, ambapo anapatikana samaki aina ya tiger fish, ambaye samaki huyo ana tabia za kitofauti na samaki ambao umewazoea kuwaona ama kuwafahamu, kama ambavyo mhifadhi na waongoza watalii katika mto Kilombero, yeye akimzungumzia samaki aina ya tiger fish.
Tunaita sport fishing. Utalii katika aina mbalimbali za utalii, umejua hii unaweza kusema kwamba imeongezeka kama ni tunaweza kusema kama commodity nyingine ambayo ni ina watalii wamekuwa wakiipenda. Kuna kwetu sisi kuna samaki ambaye sio kila samaki labda wanamtarget. Kuna samaki mmoja anaitwa kwa Kiingereza anaitwa tiger fish au kwa lugha za huko anaita njegi. Ni samaki mmoja ambaye anakuwa na meno. Kwa hiyo wanakuja sasa hivi kuna watalii wanatoka South Africa, wanatoka Zimbabwe, wanatoka Ukraine, wanakuja wanamvua yule samaki, wanampima, wanaangalia uzito, wanaangalia urefu, alafu wanamrudisha. Lakini faida tunayoipata ni kwamba kwanza watalii kama watalii kwanza wanalipa, kwa sababu kitendo cha kuja kuingia tu mtalii mmoja kwa siku wa serikali inachukua kama dola 103 pamoja na VAT, kwa sababu anatakiwa alipie entry fee, alafu alipie conservation fee, alafu atalipia hiyo fee ambayo ni ya kuvua na wanaita catch and release fee ambayo na yenyewe kwa siku ni dola 10. Kwa hizo pesa imekuwa ni ongezeko linasaidia katika mapato ya serikali. Kwa hiyo serikali inaingiza kipato. Kwa hiyo utalii una faida kwa sababu kwanza tuna serikali inaingiza pesa. Alafu pili tunalitangaza pori letu kwa sababu kwa takwimu, ukiangalia takwimu za nyuma wakati wameanza hizo uvuaji wa hawa samaki katika mto Kilombero, nafikiri ndio iliongoza kwa kupata samaki ambaye aina tiger fish ambaye ni mkubwa kuliko samaki wengine wote.
Hii ni Global TV Online kwa update mbalimbali. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini mimi ni Abdallah Nganzi.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.